Mjini Zanzibar. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema maendeleo ya nchi huletwa na wananchi wake. Amesema hayo akiwa kwenye mkutano wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT huko Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amesema sheria za Tanzania bara na Zanzibar zimetoa uhuru usiovunja sheria kwa watu kufanya kazi. Ameongeza kuwa ataendelea kushirikiana na Rais Hussein Mwinyi kwa maslahi ya Watanzania wote. Akiendelea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema anaamini Tanzania bila rushwa inawezekana iwapo tutawaunga mkono viongozi wetu katika vita hii, sote tutimize wajibu wetu. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema maendeleo ya nchi huletwa na wananchi wake. Amesema hayo akiwa kwenye mkutano wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT huko Zanzibar. Naye waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amesema dalali akikuomba kodi ya mwezi mmoja mwambie akupe risiti ya EFD kama anayo. Na sifa za madalali sio tu kujua kusoma na kuandika, hapana, lazima wawe na ofisi na walipe kodi kwa sababu wanafanya transaction, miamala za mamilioni. Ni kauli ya waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Amesema dalali akikuomba kodi ya mwezi mmoja mwambie akupe risiti ya EFD kama anayo. Na sifa za madalali sio tu kujua kusoma na kuandika, bali wawe na ofisi walipe kodi kwa sababu wanafanya transaction ya miamala za mamilioni. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, Rais Kenyatta asaini sheria ya kuzuia michepuko kupata mirathi. Rais Uhuru Kenyatta ametia saini ya miswada mitatu ya sheria ikiwemo mswada unaozuia wanawake ambao hawapo ndani ya ndoa michepuko kupata mirathi pale wapenzi wanaume wanaokuwa nao wanapofariki. Sheria hiyo inaunga kuzuia migogoro ambayo hujitokeza wakati mwingine ambapo wanawake zaidi ya watano hujuta kugombania mirathi hiyo, mirathi itayotolewa kwa wanafamilia tu. Ni kauli ya rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta ametia saini miswada mitatu ya sheria ikiwemo mswada unaozuia wanawake ambao wapo ndani ya ndoa michepuko kupata mirathi pale wapenzi wanaume wao wanapofariki. Tukibaki hapo hapo nchini Kenya, yakabiliwa na uhaba wa kondomu. Vituo kadhaa vya afya vya umma, hoteli na migahawa nchini Kenya vinakabiliwa na uhaba wa kondomu kutokana na mvutano wa ushuru kati ya wafadhili na serikali. Serikali ya Kenya husambaza bure takriban mipira milioni 180 kila mwaka kupitia mpango wao ufadhiliwa na hazina ya kimataifa ya shirika la Umoja wa Mataifa ya idadi ya watu UNFPA. Mkurugenzi wa kushughulikia masuala ya ukimwi AIDS Healthcare Foundation amenukuliwa na gazeti la National akisema mwaka huu serikali haikununua kondomu kwa shehena inayosambazwa kwa sasa iliwasili mwaka 2019. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Vituo kadhaa vya afya vya umma, hoteli na migahawa nchini Kenya vinakabiliwa na uhaba wa kondomu kutokana na mvutano wa ushuru kati ya wafadhili na serikali. Na taarifa kutoka nchini Uganda, watuhumiwa watano wa mlipuko jijini Kampala wauawa na polisi. Polisi wamewaua kwa risasi watuhumiwa watano na kuwakamata wengine 21 ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa milipuko miwili kujitoa muhanga iliyotokea mapema wiki hii na kupelekea vifo vya watu kadhaa. Mlipuko ilitokea Novemba 16 mwaka 2021 ni mwendelezo wa mashambulizi nchini humo. Uganda imeahirisha usalama kuanzisha uchaguzi kuhusu mlipuko hiyo, huku Rais Yoweri Kaguta Museveni akiapa kuwashinda magaidi. Polisi wamesema mashambulizi hayo ni kazi ya magaidi ya ndani wanaohusishwa na kundi la ADF kutokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Polisi wamewaua kwa risasi watuhumiwa watano na kuwakamata wengine 21 ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa mlipuko miwili kutokea ya kujitoa muhanga iliyotokea mapema wiki hii na kupelekea vifo vya watu kadhaa. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, bunge limeidhinisha sheria mpya kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku kansela Angela Merkel akijiandaa kukutana na viongozi wakuu wa majimbo 16. Miongoni mwa waliopitisha sheria hiyo ni kurefushwa kwa hali ya janga la kitaifa baada ya kipindi cha hali ya dharura cha kukubaliana na janga hilo kufikia mwisho wapo Novemba 25.
Mtu atalazimika kuonyesha uthibitisho akiwa amechanjwa, amewahi kuugua COVID-19 na kupona, au kupima anapokuwa maeneo ya kazi na usafiri wa umma. Aidha, sheria inawalazimisha wafanyakazi wa vituo vya kuhudumia wazee na wageni wanaotembelea vituo hivyo kupima kila siku, haijalishi mtu amechanjwa au bado hajachanjwa. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Bunge limeidhinisha sheria mpya kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku Kansela Angela Merkel akiandaa mkutano wa viongozi wakuu wa majimbo 16. Na taarifa kutoka nchini Sudani, mamlaka zimerejesha huduma ya intaneti takriban mwezi mmoja tangu isitishwe baada ya jeshi kuondoa madarakani serikali ya mpito iliyokuwa ikiongozwa na rais. Mahakama iliamuru kampuni tatu kuu za mawasiliano nchini humo kurejesha intaneti tangu Novemba 9, lakini tatizo hilo liliripotiwa kuendelea. Maandamano ya kupinga mapinduzi yamekuwa yakifanyika jijini Khartoum na maeneo mengine ya Sudani tangu General Abdel Fattah achukue mamlaka, na zaidi ya watu 30 wameripotiwa kuuawa. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Mamlaka imerejesha huduma ya intaneti takriban mwezi mmoja tangu isitishwe baada ya jeshi kuondoa madarakani serikali ya mpito iliyokuwa ikiongozwa na raia. Na taarifa kutoka nchini Somalia, mamilioni wakabiliwa na uhaba wa chakula nchini Somalia. Zaidi ya watu milioni 2 nchini Somalia wanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji kutokana na hali mbaya ya ukame, ikielezwa vyanzo vya maji vinakauka. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, takribani watu 10,000 wamekimbia makazi yao kutafuta chakula, maji na malisho kwa ajili ya mifugo yao. UN inatarajia watu wapatao milioni 8 hawatakuwa na chakula cha kutosha kufikia mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Somalia. Zaidi ya watu milioni 2 nchini Somalia wanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji kutokana na hali mbaya ya ukame, ikielezwa vyanzo vya maji vinakauka. Na taarifa kutoka nchini Australia, imekuwa nchi ya kwanza Ulaya Magharibi kutangaza tena hatua ya kusitishwa kwa shughuli za umma ili kupambana na ongezeko la maambukizi la COVID-19. Kansela wa Australia Alexander Schallenberg amesema hatua hiyo ya kufungwa shughuli itaanza kuelezwa Jumatatu. Lazima kumtaka kila mtu kuchanjwa dhidi ya virusi hivyo utaanza Februari mosi mwaka 2022. Nchi jirani ya Ujerumani imeonya huenda ikafuata mkondo huo, hali inayosababisha mtikisiko katika masoko ya hisa ya kuhofia kuanguka kwa uchumi. Ni taarifa kutoka nchini Australia. Imekuwa nchi ya kwanza Ulaya Magharibi kutangaza tena hatua kusitishwa kwa shughuli za umma ili kupambana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini China, Umoja wa Mataifa umetoa rai kwa China kumwachia huru Zhang Kan mwenye umri wa miaka 38 ambaye alihukumiwa kifungo baada ya kuhoji namna mamlaka zinavyoshughulikia mlipuko wa COVID-19. Zhang alisafiri kwenda Wuhan Februari mwaka 2020 ambapo aliripoti kuhusu janga la corona kupitia simu yake ya mkononi. Alikamatwa mwezi Mei na kuhukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa kuchochea ghasia. Familia yake pamoja na ripoti kadhaa zinadai anakabilia na kifo kutokana na mgomo wa kula chakula. Ni taarifa kutoka nchini China. Umoja wa Mataifa umetoa rai kwa China kumwachia huru Zhang Zhan mwenye umri wa miaka 38 ambaye alihukumiwa kifungo baada ya kuhoji namna mamlaka zinavyoshughulikia mlipuko wa COVID-19. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club katika mwendelezo wa ligi ya nchini Tanzania, Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza imeweza kumtandika Ruvu Shooting bao 3-1, huku bao za Simba zikiweza kuwekwa kimiani na striker anayetokea katika nchi ya Rwanda Meddie Kagere akiweza kufunga goli 2, huku Kibu Dennis akipiga goli la 3. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.